Benki itakuwa benki. Siku nyingi.
Kwa ina maana sisi tulishauri wewe tukavunje benki, tuibe tu.
Ah, wewe utakamatwa na polisi.
Kwani hela? Yaani hela sasa hivi imekuwa kama mwanayumba anatafutwa na chegu. Yaani imepotea kabisa. Hela hii sasa hivi imekuwa kama ya haya. Haijulikani inaishi wapi.
Ya.
Hela unaishi wapi? Mbona unapoishi haujulikani?
Julikani.
Hela we. Hela, hela.
Na namba zako hazijulikani.
Ni unapopatikana wapi? Hela, hela.
Hela. Lakini ndugu yangu nikwambie kitu cha kukushauri.
Hela.
Nenda kapige kazi na mimi nikafanye kazi, utakachokipata unakuja nacho na mimi nakuja nacho, tunaweka mezani. Wewe umeingiza shilingi fulani na mimi nimeingiza shilingi fulani.
Sasa hiyo kazi sisi tunaenda kufanya wapi au tutafanya kwa msingi gani?
Tumia akili.
Nitumie akili? Sasa kwa mfano, wewe ukitumia, unajua mimi nina akili tano. Sasa haya ndo nishatumia akili, nimetoa huku moja, nimetoa huku moja. Najua itakuwa imebakia utosini na utosini umetoa huku. Sio kama lazima. Ukitumia akili ina maana zinaisha.
Hivi sasa hivi tafuta maisha.
Eh? Ah. Kila mtu aende sehemu yake. Si ndio? Kwa jioni tukija hapa
Weka mezani.
ndio maana mwanaume ameumbwa mateso. Kwa sababu ndio maana sasa hivi wanaume tumegawanyika, tuko wanaume wa aina hizi aina tatu. Kuna mvulana, mwanaume na yule wa tatu anaitwa na kadhalika. Hao na kadhalika wale na kadhalika wale.
Ah! Ah, we. Tafuta hela kwa staili hiyo. Lakini sikiliza ndugu yangu, umeelewa? Zingatia.
Zingatia.
Nakwaje bro?
Aflesi.
Kwani shilingi ngapi bwana?
100 tu.
Nipimie. Unajua kuvunja, usije ukanivunja ndugu yangu.
Ah. Unajua bana.
Mia kubwa.
Ila mbele. Ah. Eh. Haina shida, unajua bana. Eh. Ah.
Hazifanani. Tupimishe, wewe unasema ndogo. Weka vipimo.
Lakini haina shida. Mimi na wewe
Tuko pamoja.
kama nini na nini?
Samaki na maji.
Kama mimi na wewe kama Mimi na wewe kama
Chanda na pete. Mkono wa kushoto, mkono wa kushoto na wa kulia.
Kama nini na mbona usemi unafuma kama nini na nini?
Wewe mbona unapenda mimi niseme vibaya? Kwa nini unalazimisha mtatukana?
Basi useme Hiyo matusi.
Mtukane? Nisemi mimi. Unajua mimi na heshima mpaka kwa watoto.
Tunaweka kama kawaida.
Naomba nikuulize swali. Mimi nimeambiwa kwenye takwimu za kiserikali za kiuchumi, kuweka ndani kwa muda mrefu huwa inazaa.
Wewe utazaje sasa?
A E O U.
Utazaje sasa? Kwani na mwanaume ila ni mwanamke mwanaume.
Hapo ndo sina uhakika.
Eh?
Sina uhakika kwa hilo.
Nitapataje mimi?
Ndio sina uhakika.
Achana na mambo ya kijiko. Kwa hiyo ndio naweka.
Kaweke. Unaunguza samaki. Uondo unaungua huko. Hapo sasa kwambia ukiwa unapika sio unafanya hivyo.
Eh?
Yaani kaa kawaida unakaa chini.
Sasa utapika hivi?
Yaani unakaa.
Lazima.
Kuna vitu vikatoka sio vizuri.
Toni ya yule. Raisha. Pangie sasa mtu kwenye simu nimpandie hewani. Halo. Ulisema unataka maji kiasi gani? Gunia ngapi ulisema maji unataka? Ulisema kwenye madeni ulisema debe ngapi maji? Wewe nasikia vime kuna watu wanaleta gunia nyingi sana, kwa hiyo unaweza kuagiza maji unayotaka. Gunia tatu. Kwa hiyo nikuletee maji gunia tatu eti. Nitakupa kwenye magunia ya debe 12 na kuwekea na kile cha juu, sawa? Na kuku nikuwekee nusu debe, umesema kuku nusu debe eti. Basi kuku nitakuwekea nusu debe, sawa? Nini? Kumbe zimeisha ni vocha. Mbona nilijiunga kifurushi lakini nimejiunga kifurushi. Tawafara kituoni kwao niwaambie kwa nini kifurushi kimeisha bila kumaliza mimi maongezi alafu. Maji gunia tatu. Alafu kuku nusu debe. Safi. Alafu chengine kuku debe mbili nusu debe. Safi. Taingiza hela mwaka huu mimi, taingiza hela kwenye safari. Kwani ninaingiza mimi tu hela? Kwani ninaingiza mimi hela tu jamani mimi? Takufa mimi ili nisiingize hela, takufa nisipate hela. Basi sana. Huu mzigo utakuwa umejipata lini mzigo wa maji? Yes. Eti sijui nafuatilia nini na nini na nini. Gunia tatu za maji wanafuatilia mwezi mzima gunia tatu za maji.
Wewe nini?
Wewe. Nani? Hebu njoo nikuulize.
Wawa. Watu tuna mihangaiko yetu nini? Ah, wewe.
Usijibu jeuri.
Uniulize. Uniulize nini? Mimi mwenyeji hapa utaniuliza nini? Wanaulizaga wenyeji, wanaulizaga wageni ndio wanauliza.
Basi
Unaniuliza mimi mwenyeji.
Hivyo wewe mara mwisho kukabwa ilikuwa lini?
Ah, sijawahi. Sijawahi kubali mimi.
Sijawahi kubali kukabwa. Unajua sana kutafuta hela, si ndio?
Vibaya sana.
Kwa hapo hata ulipo unazo hela wewe.
Ah, za kutosha sana. Ndio maana naenda sehemu nikajumue kuku.
Unaenda kuumbua mwaka au sio?
Na mtama, nikajumue kuku na mtama.
Acha kukabwa sombea. Ni kukabwa kama taarifa ya habari.
Wewe.
Tulia. Tulia. Hela. Hela. Tulia. Mimi naitwa zombie, mimi naitwa vampire, mimi naitwa jini, mimi muuaji. Toa hela. Toa hela. Toa hela.
Usiingie kwenye kaba. Ndio panga ile.
Panga la haya, zingine ziko toa zingine. Ah, simu, leti simu, leti simu.
Niko chaji.
Wapi umeweka chaji?
Hapo kwa mama Kiando.
Potea. Potea. Wewe unachokimbia wewe? Unakimbia nini? Unachokimbia nini?
Alafu mimi nijua umekuwa mweu.
Mimi sio mweu. Ni mweu.
Eti hizi hela mbona nyingi? Umefanya kazi gani?
Mimi nimeuza mzinga wa nyuki.
Hawajakuma?
Waning'ata mimi? Ah. Nani kakwambia? Yaani wale nyuki walipokuja wa kwanza alipokuja nikamkamata kisela namna hii. Wa pili alipokuja kimakomando. Nikamkamata. Watatu. Yaani unaambiwa, yaani alipokuja nikakimbia. Nei! Wa mitego! Sijui Kihindi na Kiswahili sasa hivi kinaingiliana eh.
Mimi.
Nikachukua mzinga wao nikauza.
Oh,
Basi.
mimi sio.
Eh? Hapa uono tena basi. Maini. Leo tunalumbua mwaka leo.
Tunaosha.
Na kitu cha heriko.
Watu wache.
Na umaskini na utajiri wetu.
Amenikaba mimi vile kweli, ameondoka na hela kweli. Sijui zilikuwa shilingi ngapi hela zenyewe hajaniambia na hela hizo nilizompa. Wewe mimi sikubali mimi. Au nichukue kijiko nifike kumchota na kijiko chenyewe naliaga wali nini? Au chenyewe naliaga kande, nichukue mimi kijiko chenyewe naliaga kande nikamchota na kijiko hivi. Wewe mimi sikubali. Eti amepita hapa eti.
Nani? Nani?
Ameshanikaba sasa hapa, ameshapita eti.
Ndio nani? Nani amekukaba wewe?
Ana rasta hivi.
Afu nusu nusu.
Mweusi alafu mweupe.
Subiri bwana, mwembamba hivi.
Mwembamba. Ukimwangalia hivi bonge.
Achana naye.
Amefanya ujanja.
Subiri kwanza, achana naye. Yaani yule kitu cha kukuua kwake kawaida, yani kukusambaratisha, kukutia panga. Yaani kwake kawaida.
We.
Kukusambaratisha kitu cha kawaida.
Anakubali nani anisababisha?
Anakusambaratisha yani kukutia panga yeye, yani kukupiga panga yani kwake kitu cha kawaida. Kwanza wewe shukuru Mungu. Sema alhamdulillah kwa kukufanyia kitu kama hicho, kwa sababu angekuumiza.
Alhamdulillah.
Umeelewa?
We. We.
Oya, mimi nakuchana bwana.
Unichani. Akachukua panga unichane. Unichane. Na kuchana, nichane sasa uone. Tupande boda boda. We, eti umeshamuona eti?
Eh. Nani?
Kuna mtu namtafuta amenikaba wewe.
Amekukaba wewe.
Ah.
Unamtafuta. Sasa mimi nitamjua ndugu yangu.
Vibaya. Ah?
Siwezi kumjua bwana.
Sasa si ndio hapo nauliza anakaa wapi?
Nani?
Mwenyewe amenikaba.
Ndio amekukaba nani?
Ah. We, ana rasta.
Ah.
Eh.
Usije ukawa unajitafuta mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe una rasta tu kichwani.
Ah. Ah. Yeye marefu kama katani yeye.
Marefu.
Ah. Nifanyie mpango ndugu yangu nakuomba.
Okay, sikiza kwambie.
Ah.
Mtu mwenye rasta hapa mtaani ni mmoja.
Ah. Wawili. Ah.
Mmoja bwana, mmoja.
Ah.
Ila sasa sijui kama ndo yeye. Lakini ana skendo za kukabakaba watu. Na sijawahi kumuona kikaba mtu ila sijui.
Ah, sasa ndio namtafuta sasa huyo.
Ndugu yangu ushahidi wapo lakini kesi hiyo.
Ah, wala nionyeshe nikamalize nikafunge kazi. Akanituliza roho ile nimekaa kama nina kazi mwilini.
Pole sana ndugu yangu.
Ashuruku sana.
Ila sijui kama ndo yeye.
Eh.
Unaona
Eh.
umepita. Kuna ya pili. Unaingia kushoto.
Eh.
Unaingia kulia.
Eh. Kulia.
Kulia.
Alafu unaingia kunyamaza eti.
Ndugu yangu utafika kweli?
Basi utoe maelezo ili nifike.
Haya basi.
Sitakusaidia. Ah, kumbe unasaidia mimi. Ni sehemu gani?
Umeishia kulia. Ukishashuka kulia, unaingia kushoto.
Eh.
Kuna nyumba ina udongo kama hii.
Eh.
Ah, na kahawa wawili.
Eh.
Mwenzake ana nywele nywele nyingi.
Eh.
Yeye anasokota rasta.
Eh.
Sasa tunamtaka mwenye rasta.
Eh.
Hapo hapo nilipokuelekeza.
Safi. Wewe naenda kumtandika. Atakusimulia ningemuua. Ningemuua atakusimulia.
Naweza kumtandika lakini.
Uniombee sasa asije kuniua yeye sawa.
Haya, poa poa. Safari njema.
Nina mawazo hapa.
Haya bwana.
Sijui kama namuweza huyu jamaa.
Kushoto kulia. Unaingia kushoto, nakukumbusha ukiingia kushoto kulia nyumba yenye udongo.
Mimi naye nafika mpaka kushoto, kulia au namalizia na kunyamaza. Wa! Wa! Au nikuje mlango nini? Nikuje mlango nini? Au nikuje mlango sijui ni hapa. Ulienitapeli wewe, ulieni kama ukandapeli. Wewe. Amefunga mlango. Ah, wewe ulienitapeli. Wewe ulioni kama ukandapeli. Wewe. Au nichukue kujiwe nivunje mlango nini hapa, nichukue kujiwe nivunje mlango nini sasa hivi. Nikitaka mimi navunja mlango na kujiwe hapa sasa hivi. Nitapeli kweli, nitapeli kweli mimi. Ah, wewe sijawahi kubali mimi. Sijawahi kubali wewe. Wewe majirani zake. Majirani zake nifanyeje sasa mimi hapa wewe? Ah, wewe. Nafanya vibaya, nasema nafanya vibaya. Nakwambia ningefanya vibaya uniambiage. Manake mimi sina joke kusema nikufanyia vibaya tena. Nakwambia utake.
Tafuta sana wewe, nimekutafuta sana.
Ili iweje?
Ah?
Ili iweje?
Sasa usijibu sasa.
Kumbe nifanyeje?
Unajibu nakupa adhabu hii. Moja sawa.
Hizo tatu sasa.
Ah, moja wewe. Sasa nikuloge, nikuchinje au nikusamee?
Nafikiri hilo la mwisho liliongea, hilo la tatu ndio zuri kwangu.
Nikuloge?
Nisamehe.
Haya, nimekusamee sawa. Alafu ili kuonyesha nimekusamee, kesho naweka funguo mezani. Yaani hela naweka mezani hela, alafu funguo naweka dirishani. Uje uchukue hela sawa?
Yaani ni funguo ya kwako wewe. Ya chumbani kwako pale.
Na
Unaweka dirishani.
Alafu hela naweka mezani sawa? Uje uchukue hela sawa?
Kwa sababu nashukuru sana.
Usikose kuja na kutegemea sawa?
Yaani haina tabu.
Na kutegemea sana sawa?
Haina tabu. Shingo sasa hivi nilivyokukaba nini sasa hivi imepona.
Nafuu kidogo saizi.
Nafuu.
Niliuza shamba nikanunua dawa. Ni nafuu saizi sawa?
Uko fresh. Kwa mimi sikuangushi, yani kesho mimi nitakuja nini fresh usikoni.
Uje bwana, nakuomba sana.
Haina tabu.
Usiniangushe, nakuomba sana.
Mimi sikuangushi.
Haya.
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 Kinyambe huyo. Kwa hiyo funguo umesema wapi? Funguo utaweka wapi?
Nimesema mezani, mbona ukumbuki kusahau?
Haina shida baba. Haya.
Tunaenda kuchukua mchango sawa?
Naenda kuchukua mchango.
Nichukua mchango nikuwekee kesho mezani uje uchukue sawa?
Haina shida. Haya.
Amini usiamini.
Haya.
Halo dear brother. Zumuni la barua hii kutaka kujulisha kwamba zile hela ambazo tumehifadhi kwenye kibubu zote mimi nimeondoka nazo na nishakaba sana hapa Tanga, kwa hiyo nakimbilia mjini. Kwa hiyo naomba usilie wala usiwaze. Mimi nimeenda kutafuta, yani kama nimeenda mgodini. Kwa kausha, kunjua nafsi, niombee kwa Mungu nifanikiwe. Nikinunua gari wewe ndo wa kwanza kukupa lift.
Mjomba, sina shangazi, sina baba mdogo, yani sina mtu yoyote namjua, yani mimi niko peke yangu katika maisha yangu. Unavyoniona hapa niko hivi hivi, na unavyoniona hapa sina pa kulala, sina pa kula, yani sina pata pa kuegemea. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuona hapa nashukuru. Naomba unisaidie, unihifadhi, unistiri mimi mwanaume mzima. Nilale lale siku mbili tatu hizi, nitafute maisha. Mimi nimekuja nimetoka mbali, sina ndugu. Jana nimelala Ubungo kwenye stendi ya mabasi.
Ndio. Sijakuelewa hata moja na kamuna. Miko mungi lakini hata moja sijakuelewa.
Pa kulala sina. Nimetoka Muheza, Tanga, sina ndugu, nimefiwa na wazazi wote. Nimekuja hapa nitafute maisha, sehemu ya kukaa, sina ndugu yoyote unayemjua wewe hapa duniani, niko peke yangu.
Wewe mtoke Muheza Tanga.
Ndio.
Sikulipa nauli kutoka Tanga.
13,500.
Kwa kule bro na akili. Unalo shilingi 13,500 wakati ungeshaanza hata mtaji kwa machungwa ku. Kwa maisha hapati hivyo.
Hata
Yona cha Tanga ambao unaweza kakaa ukafanya mishemishe zako mwenyewe na yako utumie utakao ufanye biashara nyingine. Unakuja kutafuta maisha huko Dar es Salaam. Hapa mjini. Hapa mjini. Tena afadhali una wazazi. Ninyi wote na wote.
hongera na wazazi wote wawili.
Ongea.
Nikupa hongera na wazazi.
Utakuwa niulize mbona unaongea kwa jazba?
Haya, bwana unao lakini ongea kwa jazba.
Hawaeleweki. Mwanao unanionaje hapa mtoto wako?
Ndio yaani kama ndio nako.
Baba kiziwi. Mama sumi. Jiangalie. Kwambia jiangalie, wewe kutekenywa.
Nijiangalie. Eh?
Ili jiji cha kutekenywa.
Nani sante?
Sinakwambia tu kwa sababu umekuja umevamia jiji nda. Je, usiale kutekenywa wewe?
Sijawahi na sitaki na sitamani. Sitarajii.
Waliotolewa.
Mwanangu hata pointi unaniona hata maneno ya msingi ya kuongea. Yaani
Wewe ndio una akili kwa sababu wewe unatoka Tanga unakuja hapa. Wewe uta maisha kuja kutafuta Dar es Salaam.
basi fresh mwanangu, haina noma. Tutaonana siku nyingine, ni fresh. Mimi naenda bwana, naona wewe mwana nini.
Hapo ya ile. Angalia na huko unapokwenda kuna mateja huko. Kuna mateja huko, kazi unayo. Basi yo, maisha kupotezea unajua. Unajua kwa siku pamoja na wewe akaenda kukulamua kwa laza.
Samahani kidogo, naomba nikuulize. Kwanza, shikamoo.
Mara.
Mzee wangu mimi naitwa Kidi. Natokea huko Tanga huko Muheza. Babangu mzazi unavyoniona mimi hapa, maisha yangu ndivyo yalivyo. Sina ndugu, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote. Na jana nimefika kutoka Muheza kwa sababu ya kigeni, nimelala Ubungo pale kwenye mabasi. Sasa unavyoniona hapa baba, sina sehemu ya kufikia. Naomba tu unihifadhi japo siku mbili tatu, mzee wangu.
Yaani ulale kwangu. Kwa ushauri wangu mimi
Ndio.
au nikushauri kitu kimoja. Yaani tokea kwa mimi ndio nipokee tu mtu wa kawaida tu, nipokee bila sababu. Nipokee tu, mimi nikuamini vipi?
Mzee wangu mimi ni kijana mwadilifu sana, kama unavyoniona, mpole, mnyenyekevu, mcheshi, sina tabia yote mbaya, sijawahi kukaba mtu wala kuiba mali ya mtu yoyote hapa duniani kabisa.
Mtajuaje we mwadilifu? Mtajuaje? Kwa ishara gani? Eh?
Mzee nisaidie.
Okay. Kwa ushauri wangu sasa.
Ndio.
Fanya hivi. Nenda kwenye serikali za mitaa au kwa balozi. No. Umenielewa?
Nakusikia.
Au nenda kituo cha polisi. Kule ndio kuna usalama safi.
Kwa sababu nalinda kabisa, unalala bure, unakula bure bila shida.
Au mimi naomba unisaidie, maisha yangu magumu baba. Wewe.
Nimekusaidia kwa mimi na hii hali hii ni kuamini tu kuleta nyumbani hivi. Kutakuwa na amani hapa kweli?
Kwanza mzee, sisi watu wa tunaofuga hizi ni watu wa amani sana, ni peace and love, amani na upendo. Alafu pili sisi ni wanyenyekevu sana, wapole. Yaani kama unavyotuona mzee wangu, mimi kijana wako, nisaidie babangu, wewe babangu, babangu mzazi baba.
Okay, labda tufanye kwa kusema ule ukweli.
Ndio.
Nikusajilie ele ya kula. Sio ule kama panya, maana panya anakula hela.
Sawa.
Ya kutumia. Sasa ukapata hata maji. Kwa sababu maji ndio namba moja katika mwili wa binadamu kuliko hata vyakula. Ndio utakutana na wengine watakusaidia. Lakini mimi sijui umetoka wapi na nini, nikaweka huruma ya kukuweka nyumbani. Hapo pagumu mwanangu.
Sawa,
Hii dunia hii sio.
nimekuelewa mzee.
Hii dunia imechanganyikana.
Sawa, tafanyaje?
Naona bwana. Kwa kweli tufanye hivyo. Kwa tuvumiliane, tusameheane. Mimi uwezo wangu utaishia kusaidia hata hela ya maji. Aga maisha na mimi kesho kutu nitajifikiria.
Mzee sawa, ni kwa mzee nani?
Hapa ni Alwatani Mzee Senga aka Kijumile.
Eh.
Mzee, yani mzee asiye na matatizo.
Ah, ndio wewe. Ndio wewe.
Umenielewa?
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Sasa mzee wangu, ndio mwanzo nilipokuwa naongea nawe nilikuwa najua una hekima sana. Mzee, hebu nisikize vizuri. Unajua hata sisi tulikuwa tuna wazazi kama wewe. Alafu mimi sio unaniona hivi unanichukulia poa poa, umeelewa? Wewe huwezi mtu mzima kama wewe ukanipa 500 mzee, nitakutia makofi nikikukaba sasa hivi ujue. Mimi nimekwambia mgeni afu wewe unanipa mimi 500. Hii 500 mimi nakula nini? Unanichukulia poa. Sikiliza mzee wangu, mimi nishakaba sana wazee kama wewe na nishapiga sana makofi wazee kama wewe na nilijua hili litatokea leo. Alafu nimekustai muda mrefu, nimepoteza vocha zangu za mdomo, tunaongea ongea hapa muda wote. Bora ningekukabilia mbali fuela unazo. Unaelewa? Mimi kukukaba sio tatizo, nishakaba wazazi wangu mimi.
Najua sana.
Unajua nini? Unachojua nini? Unaona nipa mimi 500 hii?
Yani kwa sababu nini mwanangu?
Mimi mwanao mimi, ungejua mwanao si ungenisaidia mimi kwenda kula.
Yani mwanangu nitakusemaje?
Wewe mzee nitakupiga wewe. Useme nini? Wewe njoo wewe.
Si ndio nakuja mwanangu.
Wewe. Njoo, nimekwambia njoo.
Si ndio nataka kuja.
Wewe. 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 Wewe unanipa mijelo wewe. Wewe unajua mimi nimetoka wapi? Mimi Tanga kwenyewe nimehamia tu. Sio wewe unanifanyia mimi mambo ajabu ajabu mzee. Na kutoka taarifa yako ijelo wenyewe mimi natafuna sio kutumia hela kama hii. Kuja. Sina hela. Kuja. Wewe. Pita wewe.
Baba napita tu baba.
Pita na zako. Pita. Nenda ukadi sisi.
Ai, napita. Tabia gani hiyo?
Huwa mzee.
Amsaidie mama.
Sasa hapa ataka jamani.
Hapa anakusaidia sasa. Ah. Man.
Haya shika mlete vitu kubwa kubwa.
Nitaweza kwa uchambuaji wenyewe.
Wewe unajua kula tu kuchambua uwezi.
Ndio maana yake. Tangu lini?
Sasa mbona unachambua lilokomaa tena?
Nielekeze basi tunakote mimi naelewa wewe mwenyewe. Unielekeze kama imekomaa kama
Haya, hii sasa hivi unachambua hili hapa na hili la upande wa huko hapa. Lakini hapa limekomaa wewe unaona mzee wangu.
ndio hivi.
Ndio hivyo hivyo. Wewe unaona kama kuchambua hapo jamani mume wangu.
Nielekee wapi mwenzangu? Mimi najuaga kula.
Eh.
Habari ndio hiyo. Ona kazi.
Nimewafisia nikasema msimsitue.
Hela kubwa hii. Mbona nisimamia brother? Bwana, kazi kusaidiana bwana, sawa? Wewe nicheke uswahili. Hata kitambo kipi? Ngoja hata
Ambao nimemdhibiti mke wangu, nimemdhibiti hawezi mimi. Ndio hivi.
Haya maisha ya kawaida, maisha kusaidiana.
Hivi. Umemkomesha shemeji.
Karibu bwana.
Ha?
Karibu sana.
Bwana.
Karibu shemeji yangu.
Vipi bwana?
Bwana shwari.
Habari za hapa?
Safi karibu.
Pole na majukumu.
Hebu kwanza mshika kwanza nikanani.
Wewe.
Nikamchukue stuli bwana.
Karibu shemeji.
Waka kuleta nikakuleta stuli.
Umemkomesha shemeji. Vipi sasa? Sasa wewe shemeji, wangekuwa naambukiza afya, ungeniambukiza kidogo.
Haya kaaga basi hapo. Kaaga hapo.
Yaani
Karibu.
make ukikana mwenye kipindupindu kakaa naye anakuambukiza kipindupindu. Ukikana mwenye elimu anakuambukiza elimu. Ukikaa mwenye afya anakuambukiza afya. Wewe aya.
Mwamkie baba. Wao.
Oh.
Mwamkie baba wao.
Oh, taifa lake tukutwa.
Mwamkie baba.
Mambo
Mwambie kuweke mkono mdomo.
vipi? Niwekee hapa mkono. Marahaba mwanangu.
Atakuwa huyo sasa hivi kajua kazi. Kachapiwa juu.
Ole wako tambi kusikia ngomba bila mpangilio hapa. Nitawakimbiza watu.
Mwambie mtoto wa kike.
Lazima shika mwambie.
Masiaro bado wanasumbua sana. Unaona bwana?
Haya kaka bwana nisije ya ng'ombe hapa.
Yaani sasa yaani yote hiyo.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru Mungu. Yaani kilichonileta sana hapa. Mwanangu amepata msegule zamani mchumba.
Nani?
Bibi yangu.
Ndio kapata mchumba.
Sawa heri. Vizuri.
Yote heri.
Amepata mchumba.
Yote heri. Kama amepata mchumba hapo safari ni mashariki.
Mtoto wa kike akifikia hatua hii, akufikisha hatua hii, shukuru Mungu.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu masharobaro hawa kama Alkaida,
Ni kweli. Shida.
kama Alshababu, wanachambulia tu, wanachambulia watoto wetu tabu wa kike.
Sawa. Hilo bwana la busara sana. Sababu watoto sasa hivi kama akishapata mchumba ni jambo la busara. Isipokuwa kama kawaida afuate masharti. Na mchumba mwenyewe masharti muhimu.
Sawa kabisa.
Sawa bwana. Afuate masharti, afuate na sheria ya ndoa. Sawa.
Kweli.
Okay, ameshatoa barua.
Barua mmetoa. Ndio maana kwa moja kwa moja nikaja hapa stendi ya kwanza, kwa sababu bila barua haiwezekani.
Hilo nalo la muhimu. Mimi najali sana, nasikia sana kujali ndugu yangu. Vipi na mahali na ameshachaji mahali yake?
Tangapi tena?
Hamjachukua?
Yaani baada ya barua amesema basi kuleta barua.
Ndio.
Sikasema baada ya barua ndio mnakaa kikao cha wanandugu.
Okay.
Kusema bwana, tuna mgeni kapendeza na mwanetu hapa.
Safi sana.
Sasa ndio baada hapo tukakaa tunajadiliana, ndio tunapanga mahali. Kwa hapa tunapanga siku gani? Okay.
Hivyo safi kabisa, kwa mwenyewe ameshakuwa mkubwa, muda ameshatolewa barua na anatujua sasa hivi ni mkubwa. Isipokuwa ni sheria zile zifuatwe. Sio tena unamwachia tena anakuwa mambo kabla bado ya ndoa anaanza kupata ujauzito ni problem. Bwana. Bado mfuate sheria zote, kila kitu kikamilike, tusherehekee kwa hali na mali.
Ya hiyo hapana.
Ndiye mshawahi kumuona bwana mkubwa huyu? Mwana kwa macho au ndio ndio.
Si ndio utaratibu tutamuita atutambulishe.
Basi haina shida.
Maka amemshtua mama yake. Mama yake naye akaja, ilikuwa inaitwa indirect. Hakuja direct. Sawa, niliwahi soma kidogo zamani. Sasa mimi ninachofanya nikamjulisha, tukae kama familia tupange utaratibu. Kwa heshima ndio stendi ya kwanza hapa.
Basi haina shida, kwa hiyo ilikuwa na tabu. Mimi ndo njia na nyuma sasa hivi nafanya mipangilio hapa. Naona bwana.
Kona takutike mboga kabla jana wote.
Ndo maana yake, maana naona tena ameongea sana kama charani na kipindi kinaguruma.
Jamani, jamani.
Haya bwana. Umenipigia simu, nimekusikia kwamba kuna kwanza hiyo tuweke.
Ndio mambo hapo kuongea.
Haya mzee wangu, nimekuja. Lete habari.
Yaani hapa sasa kigongo changu ndio nikuambia hata wazazi wake akina mama wamekuswalika swalika, lakini ili awe na heshima na adabu ya kwamba sasa amejistaafu, anatakiwa kuweka sawa, tukamuhakika tukafanya mipango huko, mipango ya kusema kuna
Hapo
tunakutia aibu mtaani kweli.
sasa tuambie. Kwani wewe umefanyaje?
Wewe nani? Miriamu, Miriamu, mwepesi. Sai, unamfuata nani nguo kama hizi? Unaona tangu unataka kubaki ube? Eh?
Baba, kwani hizi zinakosa gani?
Pendeza mbona?
Ana.
Brad takata. Ala.
Mbona na mkono wa barua?
Unaona sasa huu si mtihani huu.
Ndio kwa siku hizi kakaangu utafanyaje?
Eh? Hii ndio interview sasa. Anafanya
Hii tatizo na mwana mole yako kubwa kwavyo. Mwana wa yaje bwana moko.
sasa.
Hapo sasa mwanangu umependeza hivyo ndio nakumbatiwa mama.
Sasa. Eh.
Hapo safi kabisa.
Ase.
Hivyo ndio inatakiwa uvae.
Hivi sasa.
Safi sana mwanangu.
Halafu wewe.
Sawa baba.
Marhaba mama, habari ya sasa hivi?
Nzuri.
Pole kwanza kwa matatizo kukuta kwa muda mfupi mama.
Asante.
Sister dua kaka yangu, unajua masista dua sasa hivi wanataka wanavaa suruali kiti inatokeza pembeni. Siaka ndo anatamanisha baba yake tutapata wapi kama itakuja barua.
Kwa promotion eh?
Ndio maana yake. Ndio siku hizi masista dua sasa unajua tena baba.
Wewe.
Kuna vijana vipi?
Yaani baba akianza kuongea hata yaishi.
Ndio hivyo sasa baba yako sema kwamba okay, sasa mama, mimi nadhani baba yako si msemaji mkubwa. Msemaji mkubwa ni mimi. Sawa? La msingi kwamba nimekuja ili nikupe ukweli wa maisha yako, nikupe ukweli juu ya ndoa yako hapo baadaye utakapoolewa. Sawa? Je, huyo bwana unamjua zake? Huyo bwana ni nani? Anaishi wapi? Anafanya ishu gani? Sawa? Na mnapendana kweli? Okay. Kingine kwamba mshawahi kukutana mara ngapi?
Sasa kwenye kukutana maswali kuswalika iko kukutana namna gani? Wewe eleza maelezo.
Watoto sasa hivi,
Hawezi kueleza sababu ya kukutana hapa.
watoto wa sasa ukishawaambia hicho tu basi, ukianzia mwanzo wa maneno inaeleweka kabisa kwamba au ana nia gani. Umeelewa? Nimemuuliza, narudia tena, nalipitia again, japo ni darasa la saba long time, lakini naelewa tofauti na kwa sasa hivi. Umeona? Sio nacheka. Narudia tena, huyo bwana anayetaka kukuoa wewe, je, wewe unahusika naye au sio bwana? Uko naye fiti kabisa. Na vile vile anaishi wapi, anaitwa nani, na ana malengo gani na wewe, na vile vile kwamba ningependa kujua zaidi, mmeshawahi kutembea mara ngapi?
Yaani baba, nampenda huyo kijana. Tumekutana mara nyingi tu. Ndio maana amefikia hadi hatua ya kutaka kunioa.
Kweli.
Na mwanaume mwenyewe huyo anaitwa Kibi baba.
Aha. Kweli mmekutana mara kibana, kweli mnania kuoana. Washakutana mara nyingi. Okay, na msingi tu kwamba awe mwangalifu katika ndoa. Sawa bwana, awe mwangalifu. Uangalifu kwamba angalia sana isije akakuchakachua, sababu watu wanawake wa siku hizi sometimes kama alivyosema shemeji yako, inawezekana akatoa nuksi kwako kwa ajili ya kutoa nuksi. Umeona bwana? Na wewe unasema la niliolewa kwa ajili nitoe nuksi. Ili mradi nimeolewa. Umeona? Hatutaki hicho, tunataka haki ni haki. Ni sheria, msije mkatutia aibu baadaye. Sisi ni watu wazima, tunafahamika. Sawa? Umetuelewa?
Sisi ni watu wazima, sio kututia aibu. Tunafahamika mtaa mzima, mji mzima wanatufahamu sisi. Siku ya siku sio kututia ndimu.
Yaani kwa maana kwamba unatuthibitisiaje kama kweli huyo mtu ana nia ya dhati na wewe je, kweli una nia ya dhati kuolewa naye huyo?
Yeah. Yeah. Kabla tujaanza kupanga mipango hiyo tu.
Maana tusije tukaanza kupanga mipango mingine ya muhimu kuhusu ndoa yenu na utaratibu, kumbe kufumba na kufumba ndoa inaparaganyika, si uchumba ndio unaparaganyika, tukatia aibu kwenye jamii na ndugu na jamaa, tusije tukaingia kwenye gharama, kumbe
Eti
Baba, mimi nampenda kabisa. Yaani nampenda kutoka ndani ya moyo wangu.
anafanya kazi gani?
Mfanya biashara.
Eh?
Mfanya biashara.
Utamvumilia katika shida na raha, katika masikini na utajiri, katika magonjwa na uzima.
Nitamvumilia. Yaani zote yaani nitamvumilia baba. Yaani yote nitamvumilia baba yangu.
sasa huko kote tunakokwenda kama unamuozesha. Umeona? Hayo maswali unayokwambia kama vile unamuozesha. Hapa hajaolewa. Tumuulize katika maisha yake tu.
Mpimile,
Tumepima baba.
Mmepima wote.
mmepima mizani au mmepima kuangalia nani?
Hamna, tumepima watu tu, nimepima hapa tena jana.
Kaka, watoto wa siku hizi bwana, huwezi kushindana nao. Watoto wa siku hizi wana mbinu nyingi. Hawa kama alivyokwambia Sheikh, ana muda mrefu hata kama yote haijalishi. Na alafu kingine tunachotaka kufahamu kwamba lazima tumfahamu huyo, tumjue titi for tat. Tumuone ana kwa ana. Hiyo itasaidia na vile vile zaidi. Tumuone ana kwa ana na tumuulize maswali kama tulivyokuuliza maswali wewe. Tumeelewana? Sawa eh? Ufanye kila njia. Sijajua ana issue gani. Hapa mjini mipango. Sio naolewa na mtu mwingine mkokota makopo barabarani huko nje kashaulamba sasa hivi safi jioni ana matatizo kumbe mchana anakota makopo. Tujue nani hata kama
Haya, ameongea la maana. Mume wako shalobalo handsome nesima.
sisi watu wa dini sometimes sio kupelekea wafuta bangi, sisi watu wa dini bwana, sio kupelekea wafuta bangi. Sawa? Okay?
Hamna baba, yaani yule mtu na heshima zake. Kisha ubaya.
Lazima kieleweke.
Ndio. Ndio sio
Unaona?
Demu wako
Baba,
Sio vipi?
bonge la demu mwanangu. Kidi mwanangu umenitoa bonge la demu.
ila baba, zamani maana mmetukwamia tu ghafla bibivu na wanajeshi na sababu raia pia jeshi. Kwani vipi kuna nini watu?
Tumekuja kuchukua ngoma yetu bwana.
Right?
Tumekuja kuchukua jiko.
Mimi
Baba.
hebu msogeze kwanza hapo.
Sikia huyo demu.
Kuna tatizo baba.
Hakuna tatizo.
Demu.
Nampenda ananipenda.
Hii picha mimi kama naipata hii. Picha hii mama kweli jamani mchagueje? Kwa mtu mweusi kama mafuta bunduki, alafu hii picha hii nishaipata hii. Nishaisoma hii picha hii.
Huyu ndio mchumba.
Ndio mchumba wangu baba, kwani kuna nini?
Ngoja naogopa
Bwana
Pia vipi?
yuko wapi mchumba?
usitafute jeshi bwana. Watoto zetu wale nini njoo bwana, njoo. Njoo hapa.
Baba, kwani kuna nini? Mbona mimi siwaelewi sasa?
Acha jeuri. Nitakuchapa makofi sasa hivi njoo. Sogea karibu.
Baba nini sasa, mbona mimi siwaelewi baba?
Nimesema acha jeuri.
Kwa nini mnanifanyia hivyo wakati mtoto wangu
Usinipotezee muda, usinipotezee muda.
Umeanza
anakuja?
Njoo, njoo, usinipotezee muda.
kufuta lini?
Njoo hapa.
Nataka tarehe ulianza kufuta.
Njoo hapa, sogea hapa. Nikikufuata utapata matatizo. Njoo hapa, sogea.
Ulianza kufuta bangi uiseme.
Sogea hapa. Yule ndio bwana anataka kukoa.
Eh.
Kaka njoo. Kaka samahani, usije kupata pressure bure, utafungwa bila sababu. Hawa ndio wana matatizo. Nimemuuliza, simekuuliza mara mbili, unamfahamu vizuri, ana issue gani?
Yule nimemkuta mimi naenda zangu kazini, nimemfumania na mkaba mtu mpaka
Anza upya. Nasema huyo ndio mchumba.
Yule ni mchumba wangu ninayempenda kwa dhati baba. Kwa nini?
Wewe akili zako zimefariki. Na kutarika akili zako zimefariki.
Kivipi mbona mimi sielewani?
Ngoja jamani. Watoto wa siku hizi tunaomba kwanza muangalie. Sio mnakurupuka tu. Mnapendana siku mbili siku tatu mara mnaleta barua nyumbani. Mchunguze mchumba, sawa? Tumeelewana? We mama, usirudie siku nyingine habari kama hizo. Umetuambia Kumbe mmekutana siku mbili
Tumeelewana muda mrefu.
Yaani huyo mchumba.
tatu. Maisha gani haya?
Yaani mimi huyo hana sifa ya ukiumba, ya ukorido wala ya usebule, hana sifa.
Umechakachuliwa. Umechakachuliwa.
Mwenda wa simu, mnyang'anyi, kibaka.
Baba, lakini mimi yule ni mchumba
Achana naye.
McDonald kimya.
ninayempenda mimi.
Hakuna lolote.
Mitsubishi.
Mtakuja kuchakachuliwa vibaya. Bada. Brother.
Yaani mimi nakwambia naomba unipe half time. Uondoke hapa nyumbani nipumzike kwanza, akili yangu ipate kupumzika.
Bora.
Mimi sijaamini bado kwamba unaweza kukiumbiwa na vibaka.
Kweli kabisa.
McDonald.
Bali ndio hiyo.
Wakati mimi
Tele taka taka. Midfield. Mimi naongea na unaongea, nitakupa masala mimi.
Basi atazimia.
Nitakupa masala mimi.
Basi atazimia huyo baba, basi atazimia.
Nitavunja chokapu zako zote.
Ngoja kwanza, wewe usiwe kama mtaalamu sawa. Unajua bana, kaka nisikize kwanza. Bana, nisikize kwanza, sio na hasira. Ujue usio kama mtaalamu. Unajua mtaalamu, ngoja ngoja.
Niko tayari kufungwa jela miaka 30 cha kulala mapema.
Sawa, nisikilize basi, nisikilize basi na wewe.
Bangladesh.
Bangladesh wapi kutoka ugali? Nisikilize basi kaka. Sawa bwana. Unajua usiwe kama mtaalamu. Mtaalamu anaweza akamsimanga mtu akafariki dunia bila sababu. Kusimangwa tu wala apigwi, sawa? Na usimsimange mtoto na anaweza akafa. Sawa? Jamani, tuangalie maisha haya. Sio mnakutana siku mbili tatu tena nataka kuoa. Pengine jambazi. Nishamfumaniaga yule anamuibia mtu kampiga roba bila sababu. Mbona kazi? Habari ndio hiyo.
Bora wewe ulifumania, mimi alinikwapulia mwenyewe. Mwenyewe alinipitishia.
Tujifunze.
Akataka kutoa paka nani?
Basi tujifunze jamani, habari ndio hiyo, tujifunze.
Pisito.
Watoto zetu msome, mtulie. Sio mnakutana na mabwana siku mbili tatu, wao tayari I love you baby baby.